Mazoezi yamepamba moto, mazoezi yametaradadi. Klabu ya Simba inaendelea kujifua. Yote ni kujiandaa kuelekea katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, lakini pia michuano ya kimataifa ya CAF Confederations Cup ambako nao wanakwenda kushiriki, lakini pia hata katika michuano ya CRDB Confederations Cup ambako Simba nao watakwenda kushiriki katika michuano hiyo. Leo hii Simba wameweza kufanya mazoezi tena kama hivyo unavyoona katika uwanja wa KMC Complex ambako wamekwenda kutupa karata zao, wanakwenda kutupa karata zao dhidi ya Tabora United katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League ambako ufunguzi wake umeshafanyika rasmi. Kwa hivyo klabu ya Simba leo wameweza kufanya mazoezi hayo, wenyewe wanakuambia kwamba ni mazoezi ya Ubayaubwela. Kama unavyojua kwamba kauli mbiu ambayo wameama nayo mwaka huu ni ubaya ubwela, ubaya ubaya kweli kweli, na wameamua kwenda kufanya usajili wa wachezaji ambao wana umri mdogo. Kama unavyoona mchezaji anayefahamika kwa jina la Ateba. Ateba amekuwa mtu hatari sana mazoezini, amekuwa ashikiki kirahisi. Ni namna ambavyo kocha ameweza kuvutiwa naye, ameanza kuvutiwa naye mchezaji Ateba baada ya kuona uwezo wake ambao yeye ameweza kwenda kuuonyesha katika mchezo huo. Kwa hivyo ukiangalia katika mchezo wao ambao Simba wanakwenda kucheza dhidi ya timu ya Tabora United. Kwa hivyo wanapaswa kwenda kuhakikishia wana Simba kwamba wanakwenda kupata furaha ndani ya muda huo ambao wao wanakwenda kushiriki katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Tumeona watu wengi kama vile kiasi wamekata tamaa na Simba kutokana na Yanga anavyofanya vizuri, lakini ni bado, kwa sababu chochote kinaweza kwenda kutokea, kwa sababu katika ligi, katika kupambana, yoyote anaweza akafanya vizuri. Kwa hivyo kama anaweza kufanya vizuri, ni swala tu la kuangalia kwamba bado wapi kwenda kurekebisha ili kuweza kupata kitu kilichokuwa kizuri zaidi. Kwa hivyo tumeona usajili umeweza kufanyika na mchezaji huyo Ateba Christian Lionel ameweza kwenda kuwa miongoni mwa kikosi ambacho kimefanya mazoezi siku ya leo kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Tabora Jiji. Tabora United. Ukiangalia bwana mdogo Ateba amekuwa na footwork nzuri, lakini amekuwa na footwork nzuri, lakini amekuwa na kujituma sana. Kwa hiyo amekuwa na footwork nzuri na anajituma ili kuhakikisha kwamba wanaweza kwenda kupata kile ambacho yeye ameweza kwenda kubarikiwa. Kwa hivyo ukiangalia katika kikosi hiko ambacho Simba kimefanya mazoezi, kama unavyoona watu wengi wameweza kuona surprise ya mchezaji Aishi Salum Manula ambaye yeye ameweza kwenda kuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kuhusika katika mazoezi hayo. Watu wengi huenda hawakutarajia kumuona Aishi Salum Manula ambaye yeye ilisemekana kwamba huenda muda wowote na saa yoyote Simba wangeweza kwenda kuachana naye, lakini mwisho wa siku Simba wameweza kuendelea na Aishi Salum Manula, na Manula ni mali ya Simba mpaka sasa hivi tunavyoongea, na yuko na wenzake wanafanya mazoezi. Yale mambo yaliyokuwa akizungumzwa yote yameshapita. Ukiangalia katika video ambayo hiyo nakuonyesha hapo, magolikipa wapo vizuri, lakini pia hata wachezaji wa ndani wote wanafanya mazoezi vizuri. Ateba huyo hapo anagusa boli, anaachia Abdulrazak Hamza na wengineo wote, namna ambavyo wanapambana, wanakwenda kuonyesha kile ambacho walichokuwa nacho. Mohamed Hussein na wengineo wote wanakwenda kufanya mazoezi kama ilivyo kawaida. Klabu hizi hapa zinakuamua kwenda kucheza hasa mechi ngumu kama hizi za ligi kuu, basi huwa wanafanya maandalizi makubwa sana. Ateba amekuja katika timu ambayo yenye pressure, timu ambayo inahitaji kupata matokeo muda wote. Kwa hivyo wao wanapaswa kwenda kumpa ushirikiano ili aonyeshe kile alichokuwa nacho. Tumeona wachezaji wengi ambao walifanya vizuri msimu jana kama akina Solehe Kalabaka, lakini pia Edwin Balua, lakini bado amekuwa hawana msimu mzuri sana kwa sasa hivi, kwa sababu Juma Mgunda aliweza kuwafanya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wakaimbwa sana, lakini sasa hivi bado ni kama vile hali imekuwa sio nzuri sana kwa upande wao baada ya Juma Mgunda kubadilishiwa majukumu katika timu hiyo ya Simba, lakini bado wana nafasi ya kwenda kufanya kile ambacho walichokuwa nacho ili kwenda kumshawishi kocha na kocha aweze kuamua kuendelea na wao, na namna ambavyo atakavyomshawishi ndivyo atakavyoweza kwenda kuwatumia katika kikosi chake kocha Fadlu Davids.
Kwa hivyo basi ndio hivyo, Simba wameweza kufanya mazoezi na mazoezi ambayo wameweza kuyafanya yamekuwa mazoezi mujarabu kwelikweli. Wachezaji wana morali kama hivyo unavyoona, wana hamu na wanautaka mchezo kwa sababu wanaamini kwamba mchezo huo unaweza kwenda kuwa mchezo mzuri sana kwa upande wao. Ili waweze kwenda kufanya vizuri, basi wanapaswa kujiandaa vizuri 100%, na ndio maana wameweza kufanya mazoezi makubwa, mazoezi ya kujiandaa, na hivi leo wameamua tu kurelax kwa ajili ya kwenda kuweka miili sawa. Wewe una maoni gani kutoka katika video ambayo umeweza kuiona hiyo? Simba wanaweza kwenda kutoboa mbele ya Dodoma, amini mbele ya Tabora, ama Tabora wataweza kwenda kupata matokeo au mechi itakwisha kwa sare baada ya dakika 90. Mimi nipo na nitakusoma komenti yako, dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuendelee kuwa wote siku zote katika chaneli yako pendwa ya Shedy Sports TV. Mimi hapa nitakwenda kukujuza kila kinachotokea nukta kwa nukta, sako kwa bako, kutoka katika uwanja wao wa KMC Complex ambako Simba wanakwenda kupambana dhidi ya timu ya Tabora United. Asante, bye bye. Mazoezi yamepamba moto, mazoezi yametaradadi. Klabu ya Simba inaendelea kujifua. Yote ni kujiandaa kuelekea katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, lakini pia michuano ya kimataifa ya CAF Confederations Cup ambako nao wanakwenda kushiriki, lakini pia hata katika michuano ya CRDB Confederations Cup ambako Simba nao watakwenda kushiriki katika michuano hiyo. Leo hii Simba wameweza kufanya mazoezi tena kama hivyo unavyoona katika uwanja wa KMC Complex ambako wamekwenda kutupa karata zao, amini wanakwenda kutupa karata zao dhidi ya Tabora United katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League ambako ufunguzi wake umeshafanyika rasmi. Kwa hivyo klabu ya Simba leo wameweza kufanya mazoezi hayo, wenyewe wanakuambia kwamba ni mazoezi ya Ubayaubwela. Kama unavyojua kwamba kauli mbiu ambayo wameama nayo mwaka huu ni ubaya ubwela, ubaya ubaya kweli kweli, na wameamua kwenda kufanya usajili wa wachezaji ambao wana umri mdogo. Kama unavyoona mchezaji anayefahamika kwa jina la Ateba. Ateba amekuwa mtu hatari sana mazoezini, amekuwa ashikiki kirahisi. Ni namna ambavyo kocha ameweza kuvutiwa naye, ameanza kuvutiwa naye mchezaji Ateba baada ya kuona uwezo wake ambao yeye ameweza kwenda kuuonyesha katika mchezo huo. Kwa hivyo ukiangalia katika mchezo wao ambao Simba wanakwenda kucheza dhidi ya timu ya Tabora United. Kwa hivyo wanapaswa kwenda kuhakikishia wana Simba kwamba wanakwenda kupata furaha ndani ya muda huo ambao wao wanakwenda kushiriki katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Tumeona watu wengi kama vile kiasi wamekata tamaa na Simba kutokana na Yanga anavyofanya vizuri, lakini ni bado, kwa sababu chochote kinaweza kwenda kutokea, kwa sababu katika ligi, katika kupambana, yoyote anaweza akafanya vizuri. Kwa hivyo kama anaweza kufanya vizuri, ni swala tu la kuangalia kwamba bado wapi kwenda kurekebisha ili kuweza kupata kitu kilichokuwa kizuri zaidi. Kwa hivyo tumeona usajili umeweza kufanyika na mchezaji huyo Ateba Christian Lionel ameweza kwenda kuwa miongoni mwa kikosi ambacho kimefanya mazoezi siku ya leo kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Tabora Jiji. Tabora United. Ukiangalia bwana mdogo Ateba amekuwa na footwork nzuri, lakini amekuwa na footwork nzuri, lakini amekuwa na kujituma sana. Kwa hiyo amekuwa na footwork nzuri na anajituma ili kuhakikisha kwamba wanaweza kwenda kupata kile ambacho yeye ameweza kwenda kubarikiwa. Kwa hivyo ukiangalia katika kikosi hiko ambacho Simba kimefanya mazoezi, kama unavyoona watu wengi wameweza kuona surprise ya mchezaji Aishi Salum Manula ambaye yeye ameweza kwenda kuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kuhusika katika mazoezi hayo. Watu wengi huenda hawakutarajia kumuona Aishi Salum Manula ambaye yeye ilisemekana kwamba huenda muda wowote na saa yoyote Simba wangeweza kwenda kuachana naye, lakini mwisho wa siku Simba wameweza kuendelea na Aishi Salum Manula, na Manula ni mali ya Simba mpaka sasa hivi tunavyoongea, na yuko na wenzake wanafanya mazoezi. Yale mambo yaliyokuwa yakizungumzwa yote yameshapita. Ukiangalia katika video ambayo hiyo nakuonyesha hapo, magolikipa wapo vizuri, lakini pia hata wachezaji wa ndani wote wanafanya mazoezi vizuri. Ateba huyo hapo anagusa boli, anaachia Abdulrazak Hamza na wengineo wote, namna ambavyo wanapambana, wanakwenda kuonyesha Kile ambacho alichokuwa nacho. Mohamed Hussein na wengine wote wanakwenda kufanya mazoezi kama ilivyo kawaida. Klabu hizi hapa zinakuamua kwenda kucheza hasa mechi ngumu kama hizi za ligi kuu, basi huwa wanafanya maandalizi makubwa sana. Ateba amekuja katika timu ambayo yenye pressure, timu ambayo inahitaji kupata matokeo muda wote. Kwa hivyo wao wanapaswa kwenda kumpa ushirikiano ili aonyeshe kile alichokuwa nacho. Tumeona wachezaji wengi ambao walifanya vizuri msimu jana kama akina Solehe Kalabaka, lakini pia Edwin Balua, lakini bado wamekuwa hawana msimu mzuri sana kwa sasa hivi, kwa sababu Juma Mgunda aliweza kuwafanya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wakaimbwa sana, lakini sasa hivi bado ni kama vile hali imekuwa sio nzuri sana kwa upande wao baada ya Juma Mgunda kubadilishiwa majukumu katika timu hiyo ya Simba, lakini bado wana nafasi ya kwenda kufanya kile ambacho walichokuwa nacho ili kwenda kumshawishi kocha na kocha aweze kuamua kuendelea na wao, na namna ambavyo atakavyomshawishi ndivyo atakavyoweza kwenda kuwatumia katika kikosi chake kocha Fadlu Davids. Kwa hivyo basi ndio hivyo, Simba wameweza kufanya mazoezi na mazoezi ambayo wameweza kuyafanya yamekuwa mazoezi mujarabu kwelikweli. Wachezaji wana morali kama hivyo unavyoona, wana.